Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ni aje mambo my beautiful viewers, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwa chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Asanteni sana for your endless support. I can see the result. Nafurahi sana kwa vile mnaendelea kunisupport sana. Endeleeni kufanya hivyo hivyo na nawahakikishia nitaendelea kuwaletea mambo mazuri kutoka vipande vyote. Jina langu mie naitwa Aisha, kama bibie Bi Aisha ambaye amesilimu na kuchagua kuolewa na Bwana Ally. Hehe, mambo ni mazuri sana. Sasa Aisha huyu wa jina wangu ama Paula, headline zake za ndoa yake bado zinaendelea licha ya kwamba tayari stori zinasambaa sana kwamba hakukuwa na ndoa bali lilikuwa tangazo, lakini Juma Lokole ameendelea kuuma msimamo wake na kudai kwamba Paula kweli kaolewa, tena kaolewa na mkaka Mnigeria na sio shombe shombe la Kiarabu kama ambavyo wengi tumegesi kutokana na picha ambavyo tumeziona. Jamaa ana rangi fulani hivi, ana rangi kidogo lakini ni Mwafrika pure na ni Mnigeria kwa mujibu wa Juma Lokole, na ametoa ufafanuzi zaidi akitueleza kwamba Paula kakutana na huyu jamaa Ally kipindi ambacho amekwenda Dubai yeye na mama yake. Yani kwa hiyo hii safari ambayo Paula alikwenda na mama yake Dubai ilizaa matunda, na actually Paula alikwenda kule kwa ajili ya kutafuta chuo kwa ajili ya kusoma air hostess, ule uhudumu ndani ya ndege. Sasa akiwa huko katika kutafuta chuo na kutembea hapa na pale, ndipo alipoweza kukutana na Bwana Ally, na Ally akamwelewa sana bibie Paula bila ya kujali mama yake yupo, lakini pia bila ya kupoteza wakati akaamua moja kwa moja kumchukua bibie Paula. Sasa swali la kujiuliza hapa, kama jamani Mnigeria, je, bibie Paula atakwenda kuishi Nigeria na jamaa ama inakuwaje? Japokuwa pia bibie Paula mnafahamu ametengeneza headline nyingine kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana akiwa amevalia kijivazi fulani hivi cha mtego. Wengi wakaamini kwamba no ndoa no nini, na kwamba kila tunachokiona ni kiki, na ndiyo maana Paula bado hawezi hata kujistili. Kama kweli amesilimu na kuwa binti wa Kiislamu, basi stara ingefata mkondo wake, na hivyo hivyo pia tungeweza kuwaona wazee wake kwenye shughuli yake. Hakukuwa na baba, hakukuwa na ndugu wengi ambao wengi walio expect wafike kwenye shughuli yake. Zaidi zaidi tulimuona tu mama yake. So vimetia mashaka na kusababisha mambo mengi sana, japokuwa Juma Lokole kauma msimamo akidai ni ndoa kweli, akatoa maelezo zaidi akidai baada ya Paula kukutana na Ally, lakini pia huko DM tayari Wizkid alikuwa amemwelewa sana, na kipindi hicho Paula alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, so alimtumia mpaka Rayvanny chat za yeye na Wizkid, alafu Rayvanny design fulani kama akapagawa hivi na kumuomba Paula amfanyie mpango aweze kupata kolabo kati yake yeye Rayvanny na Wizkid. Ni mambo ambayo watu wameshindwa kuyakubali na wameendelea kumnanga Juma Lokole wakidai anamtetea Paula kwa sababu kuna vitu anavigeni. Moreover onto it, Juma Lokole pia ametusanua kwamba bibie Paula ametolewa mahali ya shilingi milioni 50 za Kitanzania na mahali zimechukuliwa na bibi zake, wala Kajala hajachukua hata senti moja. Na hivyo Paula ana furaha sana, jamaa anamtekea kinagaubaga, ana shida ndogo ndogo na anaendelea kuzipata raha. Sasa itakuwaje? Maana mambo ni mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli kwa sasa sijui, lakini tu nikupe uhakika, nitakapokuja kujua kuna jambo lolote jipya limetokea, mimi nitakachokifanya ni kurejea hapa nihakikishe pia na wewe unayajua yaliyojiri huko kwenye social media. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho utatakiwa kukifanya, mpenzi mtazamaji, baki na mimi, subscribe, like, comment, usiache pia kushare. Mpaka wakati ujao, kwa heri.